Wafanyabiashara wa samaki katika soko la Kasera wameuomba uongozi wa halmashauri ya jiji la Tanga kuwawekea mazingira rafiki ya kufanya biashara zao, ikiwemo kuwajengea vizimba kutokana na wengi kupata hasara kwa kuuza samaki juani na hivyo bidhaa hizo kuharibika. Mariam Shadafa amekutana na wachuuzi hao.
Ni katika bandari ndogo ya Kasera iliyopo katika eneo la Sahare ambapo nimefika hapa na kuzungumza na wafanya biashara wadogo wa samaki ambao moja ya changamoto yao kubwa ni ukosefu wa vizimba vya kuuzia samaki wao.
Watu wanataka samaki lakini hamna sehemu ya kufanyia kazi, na kila siku hapa palikuwa na mabanda ambayo watu walijitolea kujenga, lakini alipokuja wakati ule mkuu wa mkoa Chikugarawa alisema yote yavunjwe, ndio kaona amewekwa kule na huku.
Biashara zetu ni biashara za samaki. Samaki waoza wakipigwa na jua kama unavyoona, ukiweka juani hapa wanapigwa na jua, itakuwa kwetu ni hasara, hatuna faida yoyote sisi.
Ubovu wa barabara ni miongoni mwa mambo ambayo yamelalamikiwa na wafanyabiashara hao, kama ambavyo anaelezea afisa uvuvi wa soko hilo.
Hata kama kuna samaki, mfanyabiashara wengine wa nje wenye magari yao hawawezi kupita kuingia huko. Kwa hiyo na hilo nafikiri halmashauri linalifanyia kazi ili baada ya kuwa tumekamilisha ukarabati wa soko kuwa katika hali nzuri, na hilo wataliangalia hili njia iweze kupitika na mtu mwenye usafiri wake aweze kuingia na kununua samaki kama kawaida.
Mstahiki Meya wa Halmashauri ya Jiji la Tanga Mustafa Selebosi amesema kuwa halmashauri ipo kwenye mipango ya kukarabati masoko yote ya samaki ikiwemo soko la Kasera na tayari wameshatenga zaidi ya milioni 200 kwa ajili ya ukarabati huo.
Hela hizi tumetenga katika makusanyo ya ndani ambayo ni own source. Lengo letu ni kuona sasa tunabadilisha mazingira ya masoko yale hatua kwa hatua, tukianza na soko la Mchukuuni ambalo ukiliangalia ndani yake halijakuwa na vyoo, tuweke vyoo. Lakini vile tuna masoko ya Kasera na Deep Sea na maeneo haya nao vile vile yana ukarabati mkubwa, kwa sababu haya sasa hivi ndio vyanzo vyetu vikubwa vya makusanyo ya mapato ya ushuru wa samaki.
Hata hivyo, mstahiki Meya Selebosi amewasisitiza wafanya biashara wa samaki kulipa kodi. Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.